الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الذي يحب التوابين ويحب المتطهرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق نرجو بها النجاة يوم القيامة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس، ومن التمس رضا الناس بسخط الله سخط الله عليه وأسخط عليه الناس. Ndugu zangu Waislamu, sisi sote hapa tunaishi na watu katika mitaa yetu, katika miji yetu. Mara nyingi huwa tunajitahidi sana kuwafurahisha hawa watu na kuwaridhisha, hata kama ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekasirika. Mwenyezi Mungu potelea mbali, maadamu binadamu mwenzangu amenifurahia, ameniridhia, hili ni jambo muhimu. Mungu ni kitu gani bwana? Na tumekwenda mpaka mwisho, tumefika. Kuna baadhi ya watu waliyadhu billah wanamaasi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuwafurahisha watu, na wengine wamefika mpaka kujionesha mbele ya watu ili watu waseme fulani bwana, yule ndiye bwana, yule ndo mwanamume bwana, wengine kitu gani hawa? Na hakuna jambo la hatari kama hiyo. Ndio unamuona ndugu Muislamu, Muawiya ibn Abi Sufyan alipochaguliwa kuwa ni khalifa, alimwandikia barua Bi Aisha radhiallahu anha, akamwambia, ya Aisha, nimechaguliwa kuwa kiongozi wa umma, naomba unipe nasaha. Yeye ndo khalifa sasa huyu Muawiya. Bi Aisha radhiallahu anha akaipokea ile barua. Baada ya kuisoma barua iliyokuwa ndefu, akamjibu Muawiya akamwambia katika barua nyingine, akamwambia wa alaikumus salam, amma ba'd fa inni qad sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man iltamasa ridha Allahi bi sakhati an-nas radhiya Allahu anhu wa arda anhu an-nas. Mimi nimemsikia Bi Aisha anamjibu Muawiya, anamwambia nimemsikia Mtume Muhammad sallam akisema mtu yoyote ambaye anayetafuta kumridhisha Mwenyezi Mungu, hata kama watu wamekasirika, watu wameudhika na yeye, wamemkasirikia, yeye hajali hiyo, bora Mungu wangu yuko radhi na mimi, basi radhi Allahu anhu wa arda anhu nnas, Mwenyezi Mungu atamridhia mtu kama huyu na atazigeuza nyoyo za wale watu ambao walikuwa wanamchukia kwa sababu ya Mungu. Wale watu wataanza kumpenda na mwisho wake watamridhia. Lakini wamaniltamasa ridha nnasi bisakhati llah, mtu yoyote ambaye anatafuta kuwaridhisha watu hata kama inamuudhi Mungu, inamkasirisha Mungu, sakhita Allahu alayhi wa askhata alayhi nnas, Mwenyezi Mungu atamkasirikia mtu kama huyu na mwisho wake atazigeuza nyoyo za wale watu ambaye alikuwa anawaridhisha kumaasi Mungu. Wale watu wataanza kumchukia na mwisho wake watamkasirikia. Ndugu zangu Waislamu, mara ngapi sisi tunapoishi na watu Tunajitahidi kadri ya uwezo kuwaridhisha hawa watu, hata kama inamuudhi Mungu. Watu hawajali. Leo ni wangapi miongoni mwa watu katika wanaume ambaye leo wanawaudhi wazazi wao na kuwakasirisha wazazi wao kwa sababu ya kumfurahisha mke wake? Yaani mke wangu bwana, sitaki kumuudhi bwana. Na hivyo hivyo ni wanawake wangapi leo wanawatendea mabaya wazazi wao kwa sababu ya kuwaridhisha waume zao. Huyu mwanamke ni kitu gani mbele ya mzazi wako? Mume ni kitu gani mbele ya mzazi wako? Huyu mwanamke ukija kumpa talaka ukamwacha, ama mfano akifariki, utaoa mwanamke mwingine. Hivyo hivyo wewe mwanamke, lau huyu mume atakuacha wewe, utapata mume mwingine, utaolewa naye. Lakini leo umewapoteza wazazi wako, hauwezi kupata badili yao. Na hasatan mama, wewe unajua thamani ya mama katika maisha yako ni kitu gani? Kamuulize yule yeyote ambaye leo hana mama yake, ameshampoteza, muulize thamani ya mama ni kitu gani. Sharti kila mmoja wetu ajue mama yake ana uzito gani katika maisha yake. Wewe leo ukimpoteza mama yako, hasatan baba naye ana uzito wake, lakini tunasema mama yako hasatan, unajua umepoteza kiumbe aina gani? Umempoteza kiumbe ambaye alikuwa na kuombea Mungu wewe toka ulipokuwa ndani ya tumbo yake mpaka anapoaga dunia. Hakuna binadamu ambaye anamuombea mwenzie kama mama anavyomwombea mtoto wake. Alafu wewe leo unakuja kuona mme wako ni bora kuliko wazazi wangu, mke wangu ni bora kuliko watu wangu, kuliko wazazi wangu. La hasha! Leo ni wangapi katika Waislamu, waliyadhu billah, mtu anaajiriwa kazi, anaandikwa kazi katika shirika fulani, katika kampuni fulani, ndani ya duka fulani, anapewa kazi, mshahara shilingi 50,000, 100,000 za Kenya, lakini anapewa masharti ambaye ni kinyume na dini. Anaambiwa, bwana, tumekuajiri kazi hapa, lakini ndani ya hii kazi hakuna mambo ya kuswali hapa. Utaingia saa 2 asubuhi, utatoka saa 12 jioni. Hata chakula chako cha mchana utaletewa hapa hapa. Mambo ya kuswali ukishatoka kazini saa 12. Sasa Muislamu anasema, jamani, nisipofanya kazi kama hii nitakula vipi? Nani atanilipia renti ya nyumba? Nani atawasomesha watoto wangu? Wewe ulikuwa unakula wapi kabla hujapata kazi kama hii? Leo ni wanawake wangapi wanavuliwa hijab hapa town Waislamu? Katika maviwanda, mwanamke anaajiriwa kazi wa Kiislamu huyu anapewa sharti kwamba tumekuajiri kazi, mshahara shilingi 80,000, 100,000, lakini mambo ya kuvaa hijabu hapa hakuna. Mwanamke bila kujali Mola wake anaangalia vipi mtizamo wake, anaamua kuvua hijabu yake ili amridhishe tajiri yake, na huyu tajiri hazimi wala hawashi. Wewe leo unaacha swala kwa sababu ya tajiri yako. Huyu tajiri ni kitu gani? Hii kazi kama hii utaitetea na umwambie mimi ni lazima ni swali. Ikiwa atakataa huyo tajiri, basi ni haramu Muislamu kufanya kazi kama hiyo, kazi ambayo inakuvua hijabu wewe mwanamke, kazi ambayo inakuweka mbali na swala. Hii ni kazi gani hii? Na mtu yeyote ambaye anayeacha kitu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampa bora kuliko hiyo. Mtume sallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih, Mtume anasema kwamba man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min, mtu yoyote mwenye kuacha kitu kwa sababu ya Mungu, Mungu atampa nyingine bora kuliko hiyo. Lakini sasa wewe ukishasema jamani, nisipofanya kazi kama hii nitakula wapi? Nitaishi vipi? Watoto wangu nani atawasomesha? Wewe hii kazi ikija kuungua mfano, ama uje ufutwe kazi, ama kazi ije ifilisike ifungwe, wewe utaishi vipi? Yani unasahau riziki yako iliandikwa ulipokuwa ndani ya tumbo ya mama yako. Wewe unababaika bure tu, unababaika bure tu. Na lau utaacha kazi kama hii, Mungu atakupa nyingine bora kuliko hiyo. Na lau huyu bwana atakufuta kazi, Mwenyezi Mungu atakupa nyingine bora kuliko hiyo. Lakini wewe leo unaangalia kwa mtizamo ya kutaka kumridhisha yeye, na yeye hana uwezo wa chochote bwana, hana uwezo wa chochote. Kwa Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anayetafuta kuwaridhisha watu ili kumaasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atazigeuza nyoyo za wale watu, wataanza kumchukia. Yaani huyo tajiri ambaye wewe leo umeacha swala kwa sababu yake, Mungu baadaye ataigeuza moyo wake, huyo tajiri ataanza kuchukia na atakufuta kazi, huyo huyo tajiri. Lakini leo utakataa ukasema, bana, mimi kama ni mambo ya swala mimi siwezi kufanya hii kazi. Mungu ataigeuza moyo wake ule tajiri na ataanza kupenda, na kazi yako itabaki salama. Na lao atakufuta, basi Mungu atakupa nyingine bora kuliko hiyo, bora kuliko hiyo. Leo ni wangapi Waislamu katika baadhi ya wanaume, mtu mke wake nyumbani, hii ni kesi ambayo imekuwa nyingi. Mwanamke anamwambia mume wake, wewe nyoa hii ndevu hii bwana, unaonekana mzee wewe, nyoa ndevu. Mume naye mtu zege tu dhaifu, yani manake ananyoa ndevu kwa sababu ya kumridhisha mke wake maskini, wala hajali Mungu anaitizama vipi hii mtizamo ambaye msimamo ambaye ameichukua yeye, hajali hiyo. Na wallahi mtu yoyote ambaye anayenyoa ndevu, huyo ndo ambaye anaonekana mzee.
Kama mimi.
Ah, wewe hujanyoa ndevu. Mtu yoyote ambaye anayenyoa ndevu ndo anatisha. Unajua wewe unanyoa nyoa kila saa unafikiri ndo unapendeza, unajiweka kijana. Wallahi mtu ambaye anaweka ndevu anaonekana mtu anapendeza mbele ya watu. Na takwimu zinaonesha wanawake wengi wanawapenda wanaume ambao wameweka ndevu. Wewe unanyoa nyoa kila saa, unaacha hapa, unafikiri kwamba ndo unaonekana bado ni kijana. Unazeeka wewe, unajizeesha. Na ndio unaona zile riwaya za hadithi za Mtume sallam kuhusiana na masala ya ndevu zote ambayo Mtume sallam amezitaja katika lugha, katika matamshi ya amri. Na Mtume anapotoa amri juu ya jambo, hiyo jambo inakuwa ni wajibu. Mtume anasema aifu liha wa qussu shawarib wafiru liha, aifu liha wa qussu shawarib khalifu almajus khalifu alyahuda wan nasara. Acheni ndevu. Mtume anatoa amri hapa, acheni ndevu na mpunguze masharubu, endeni kinyume na Mayahudi na Manaswara na Wamajusi vile vile. Wa Mayahudi na Manaswara wanaacha masharubu, wananyoa ndevu. Mtume anasema sisi tuache ndevu tupunguze masharubu. Sasa wewe unanyoa ndevu unaacha masharubu, wewe unadai kwamba unampenda Mtume. Iko wapi hapa jamani? Wapi Uislamu wako jamani? Sasa mtu anayafanya haya kwa sababu sitaki kumuudhi mke wangu maskini. Hata kuna baadhi ya Waislamu leo wanaogopa kuweka ndevu kwa sababu watu watasema huyu jamaa pia siku hizi amekuwa mtu wa dini, huyu amekuwa shekhe na yeye vile vile. Kwa hivyo hii ni sifa mbaya kwa Waislamu. Waliyadhu billah, mtu kuweka ndevu ni sharaf, ni heshima, na ndevu inamtafsiri mtu hali yake alivyo. Yani hii ndevu inaashiria vitu vingi sana Waislamu. Mtu anapokuwa na ndevu ana heshima kuliko yule mtu ambaye hana ndevu, ananyoa ndevu. Ndevu inaashiria kwamba huyu ni mtu mwaminifu, huyu ni mtu mkweli, huyu ni mtu anachunga amana. Ndio unaona mtu yoyote mwenye kuweka ndevu alafu akaenda kinyume na sheria, mfano akahini mahali akafanya khiana, watu wanauliza jamani, huyu bwana anafanya haya alafu anaweka ndevu, kitu gani? So anyoe hiyo ndevu. Maana yake ndevu inamtafsiri mtu. Subhanallah. Kwa hivyo leo Waislamu watu wanafanya mambo mengi sana kwa sababu ya kuwaridhisha watu, wala hawajali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafurahia haya wala hajayafurahia. Watu hawajali hiyo. Watu wanaangalia binadamu atasema nini, binadamu wangu atasemaje. Na hii ni msiba mkubwa sana katika umma. Ndio pale Imamu na Shafi'i rahimahullah kwenye kitabu chake cha Al-Umm anasema ya kwamba ridha nnasi ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni chombo ambacho huwezi kuifikia. Kuwaridhisha watu ni jambo ambayo huwezi kuifikia. Wewe leo unataka kuwaridhisha kila mtu hapa, haiwezekani hiyo. Kuna baadhi ya watu watakuridhia na kuna baadhi ya watu watakuchukia. Wewe angalia kilichokuwa cha msingi, haya mambo ambayo ninayafanya mimi, Mungu yuko radhi na mimi. Hata kama binadamu wamekasirika, wameudhika, maadamu Mungu wangu yuko radhi na mimi, hiyo ndio jambo la msingi, kwa sababu binadamu hatoacha kuongea bwana, atazungumza hata ufanye nini. Ukifanya mazuri atazungumza, atazungumza kwa ubaya.
Na ukifanya mabaya atazungumza vibaya zaidi. Binadamu amemzungumza vibaya Mungu, ndio itakuwa mimi na wewe jamani, ndio itakuwa mimi na wewe. Amemzungumza vibaya Mungu, wakasema kwamba waqalu ittakhadha arrahmanu walada, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Wakasema Mayahudi, waqalat alyahud yadullahi maghlula ghullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha. Mayahudi wanasema Mwenyezi Mungu mikono yake imefungwa. Imam Ibn Kathir anasema Mayahudi wanasema mikono ya Mungu ni bakhili na haiwezi kulisha watu wote duniani. Mwenyezi Mungu anasema ghullat aidihim, mikono ya Mayahudi ndio ambayo imefungwa. Na ndio unaona leo unawaona wao wako juu. Mungu ameshapitisha hapa, mikono ya Mayahudi imefungwa, na utakuja kuyaona haya ikiwa Mwenyezi Mungu atatujalia kuwa hai. Imefungwa, hawana uwezo wa chochote. Na hii korona imeonyesha mfano mkubwa sana kwamba pamoja na silaha zote na maendeleo yote na pesa zote na teknolojia yote, wameshindwa kupambana na maradhi ambaye ni mdudu asiyeonekana kwa macho ya kawaida. Walu'inu bima qalu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani kwa yale mambo ambayo wamemzungumza vibaya Mwenyezi Mungu. Bali yadahu mabsutatan, bali mikono yake Mungu iko wazi. Yunfiku kaifa yasha, anatoa anavyotaka yeye na anampatia mtakaye, na anajua nani anampa kiasi, nani anampa zaidi. Hii ni yake, mipango yake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa wamemzungumza Mwenyezi Mungu, ndio itakuwa mimi na wewe jamani. Wamemzungumza vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema Mtume hana elimu wa kusoma bwana, hajui hata kuandika wala kusoma hajui. Mtume ni mwanazimu, Mtume ni mchawi, Mtume ni mrogi. Wamemzungumza vibaya Mtume wa Mungu, ndio itakuwa mimi na wewe leo. Sasa leo wewe unakaa unasikiza sikiza maneno ya watu, hujali ile ya Mungu. Hapa unahatarisha ndugu Muislamu. Huyu binadamu hawezi kuacha kuongea hata ufanye nini. Leo ukiwa wewe mfano unaendesha gari, watasema binadamu, ah, jamani huyu inaonekana mambo si mabaya, Mungu amemfungulia huyu, tochi ya Mungu imemmulika bwana. Wakikuona unatembea kwa miguu, watasema inaonekana huyu dunia imemchapa huyu. Hakuna kitu ambaye binadamu hawezi kuongea, hata ufanye nini wewe. Subhanallah. Ukifata mambo yao, ukikataa kufata mambo yao binadamu, watasema huyu jamaa ana kibri. Na ukifata mambo yao, anasema angalia vile alivyokuwa mjinga huyu, tumemtia kwenye boksi mzima mzima tu. Ukioa mwanamke mfupi kuliko wewe, watasema salala, jamani huyu bwana hakuona mtu wa kuoa isipokuwa huyu. Wanawake wengi katika soko hii. Na ukioa mwanamke mrefu kuliko wewe, watasema vile vile, watasema jamani huyu jamaa naye hakuona mke wa kuoa, amekwenda kuoa mwanamke mrefu kama twiga. Aya, ukioa mwanamke mwenye umri mkubwa kuliko wewe, watasema subhanallah, huyu naye amekwenda kuoa mwanamke mzee. Na wanawake ni wengi hapa. Ukiamua kuoa mwanamke ambaye ni mtoto mdogo, ameshabaleghe manake, umri wa mtoto wako, umri wa mjukuu wako, anasema salala, jamani huyu amekwenda kuoa mwanamke saizi ya mtoto wake. Aibu hii, na sheria inaruhusu manake. Sasa hata ufanye nini wewe, binadamu hatoacha kuongea, ataongea na ataongea na ataongea. Kwa hivyo hata ufanye nini, binadamu ataendelea kuongea tu. Yako wewe ni uangalie kinacho haya ambayo ninayafanya, Mungu yuko radhi nacho. Huyu binadamu tutaishi naye katika maisha ya wema, tutakula sinia moja, tutaoneana haya, lakini inapofika mambo ya Mungu, Mungu lazima awe juu. Lakini sisi inapofika mambo ya Mungu tuko tayari kuitupa mambo ya Mungu ili binadamu tuweze kumridhisha. Na huyu binadamu maskini hawashi wala hazimi. Tupate kujua ndugu Waislamu, leo ni wangapi miongoni mwa mashekhe, watu ambaye ni maduat, mashekhe, maulama, wanashindwa kuongea haki kwa sababu wanaogopa watawaudhi watu.
Sheikh anaogopa kutaja aya, anaogopa kutaja hadithi ya Mtume, sitaki kumuudhi fulani bwana, watu watakasirika. Yaani mtu anaona mimi nikitaja baadhi ya aya hapa itakuja kuwaudhi watu, bora ninyamaze. Wanashindwa kusimama na msimamo wa sawa kwa sababu wanawaangalia watu. Mwenyezi Mungu anasema waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, sema haki kutokana na Mola wako, yote anayetaka na afate na asiyetaka na awache, lakini umeshasema. Leo ni wangapi ambao wanaijua haki na wanakataa kuifata hivi hivi tu? Mashekhe ambao leo wanajua masala ya sunna na mambo ya bid'a, anaogopa kuacha mambo ya bid'a kwa sababu watu watazungumza. Anaogopa kuishika sunna ya Bwana Mtume kwa magego kwa sababu watu watasema yeye naye siku hizi katika kundi ya kina fulani. Yaani leo sunna ya Mtume imekuwa ni kundi ya kina fulani, waliyadhu billah. Anashindwa kusimama na msimamo wa sawa. Ndugu Waislamu, tupate kujua kitu kimoja, eh? Kila mmoja wetu alokaa hapa tulizaliwa tukiwa peke yetu. Hukuzaliwa na mtu, labda ule ambaye alizaliwa akiwa mapacha wawili, lakini kila mmoja wetu, wengi wetu hapa walitoka ndani ya tumbo ya mama yao wakiwa peke yao. Na sasa hivi ibada zote unazifanya wewe mwenyewe, hakuna mtu anakufanyia. Yaani wewe hujawahi kumwambia mtu bwana, leo kaniswalie salati al-maghrib, mimi leo naona siwezi kuja. Ramadhani ikifika unafunga Ramadhani wewe mwenyewe. Umewahi kumwambia mtu aje kufungia Ramadhani? Ibada ya hija imefika, unakwenda hija wewe mwenyewe. Hujawahi kumwambia mtu bwana, nichukue hizi pesa, mimi biashara zangu zimekuwa sina nafasi, kanifanyie hija. Mwenyewe unaacha kila kitu, unakwenda unafanya ibada yako mwenyewe, na utakufa ukiwa peke yako. Hawa watu ambao unataka kuwaridhisha watu kuwa na wewe, utakufa ukiwa peke yako na utazikwa ndani ya kaburi ukiwa peke yako. Pate kujua hiyo. Huyu ambaye unakwenda mbio unataka kumfurahisha na kumridhisha, hatakuwa na wewe wala hatakusaidia kwa chochote. Na malaika ndani ya kaburi watakukalisha chini, Munkar wa Nakir, watakuuliza maswali ukiwa peke yako. Na siku ya Kiyama utatoka ndani ya kaburi katika mkondo wa mwisho ukiwa peke yako. Mwenyezi Mungu anasema walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, hakika mtakuja kwetu sisi siku ya Kiyama mkiwa peke yenu kama tulivyowaumba mara ya mwanzo. Yani namna wewe na mimi tulivyotoka ndani ya tumbo ya mama zetu kuja hapa duniani tukiwa peke yetu, eh? Ndio hivyo hivyo kila mmoja wetu atatoka ndani ya matumbo ya ardhi kwenda mbele ya Mungu katika mkondo wa mwisho. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusimamisha mbele yake ukiwa peke yako. Atakuita kwa jina ya fulan bin fulan, atadhkuru yauma kadha wa kadha. Mtume anasema katika hadithi ndani ya Sahih Muslim, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu Allah laysa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna mmoja wenu isipokuwa Mwenyezi Mungu atazungumza naye siku ya Kiyama. Hakuna baina ya Mungu na huyu bwana na wewe tarjuman, mkalimani, labda uelewi lugha ya Mungu, unataka wakili wa kutafsiri lugha yako akuandikie. Hakuna hiyo, utaelewa lugha ya Mungu kinaga ubaga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuita kwa jina ya fulan bin fulan, atadhkuru yauma kadha wa kadha, unakumbuka siku kadhaa wa kadhaa. Munafiq na makafiri watakataa. Muislamu wa kweli, Mtume anasema atamwambia Mwenyezi Mungu, nakumbuka ya Allah, nilikosea, niliteleza. Tena Mungu ataendelea kurudia rudia, unakumbuka mahali fulani ulifanya kitu fulani? Muislamu atasema ndio, nakumbuka. Unakumbuka tarehe fulani, mwaka fulani, katika nchi fulani ulifanya amri kadha na kadha? Muislamu atasema nakumbuka ya Allah, nilikosea kwa kweli. Lakini kafiri na munafik na wanafik wako ndani yetu hapa. Wanafiki hawapatikani katika jamii ya makafiri bwana, wanapatikana ndani yetu. Tunaswali nao safu moja, tunakula nao sinia moja, tunaishi katika mtaa mmoja. Kwa hivyo tahadhari, usije ukawa miongoni mwao. Hawa wanafiki na makafiri watamwambia Mungu, wallahi Mambo haya mimi siyakumbuki na mimi sijawahi kuyafanya, na sitaki ushahidi ya malaika wala binadamu. Ukiniletea mashahidi kwamba ni malaika na binadamu, sitokubali. Watoe ushahidi dhidi yangu, siwezi kubali. Ndio hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazitia zipu midomo yao, alyauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo tutazitia zipu midomo yao, mwili yake yote itaanza kuongea, mkono itasema mahali ilipoingiza mkono katika njia ya haramu, ile sign ambayo ilipiga katika mambo ya kutapeli watu na mambo ya kuibia watu. Miguu nayo itasema nilikwenda mahali fulani ya haram. Tumbo itazungumza niliingiza kitu fulani ya haram. Macho itaongea, akili itaongea, kila kitu itaongea. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia huyu Muislamu, alyawma aghfiruha lak satartuha alayka fi dunya, nilikusitiri wewe ulipokuwa duniani na leo mimi Mwenyezi Mungu nimekusamehe. Anamwambia Muislamu huyo. Sasa ikiwa wewe utapita mtihani ya Mungu ukaingia peponi, utaingia peponi ukiwa peke yako, pata kujua hiyo. Na ikiwa utaingia motoni, utaingia motoni ukiwa peke yako. Sasa jamani, ndio mmoja katika wanazuoni anauliza, ikiwa mambo yote yananihusu mimi, kumbe kufaulu kwangu na kuanguka kwangu inanitegemea mimi mwenyewe, hakuna mtu yeyote atakuja kunisaidia hapa. Ikiwa mambo yote yananihusu mimi, mali walinnas, nina nini mimi na mambo ya watu jamani? Watu, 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 kitu gani hawa? Watu hawazimi wala hawashi. Wallahi Waislamu, umri wetu ni mdogo sana kutafuta kuwaridhisha watu. Tuko na umri mdogo sana hapa duniani. Wewe unakimbilia kuwaridhisha watu na kuwafurahisha watu, wala humjali Mungu, na umri wako na wangu ni mdogo sana. A'maru ummati baina 60 wa 70, umri ya umma wangu utakuwa ni baina ya miaka 60 na 70. Umri mdogo sana, unatafuta nini kwa watu hawa? Na wallahi lau kama isinge kuwepo Qur'an na Sunna, sisi wengi hapa tungefata mambo ya watu. Lakini tayari sheria ipo jamani, Qur'ani ipo, Sunna ipo, nini tena zaidi unahitajia wewe? Yako wewe uangalie imo ndani ya Qur'ani inamridhisha Mungu, hiyo ndio muhimu. Mtume amesema, Mtume aliwahi kufanya, basi mimi nitashikamana na hiyo, hata kama ulimwengu mzima unakwenda kinyume na mimi, sitojali hayo. Ndio unamwona Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu alipoulizwa nini maana ya jamaa, jamaa ni kitu gani? Unaposema mimi ni ahlu sunna wal jamaa, jamaa maana yake ni kitu gani? Abdullah bin Mas'ud alipoulizwa akasema maana ya jamaa an takuna ma'al haqq wa in kunta wahdak, ni wewe kusimama na haki hata kama uko peke yako. Hii haki haiangalii wingi wa watu bwana, haiangalii wingi wa watu, hata kama uko peke yako. Mwenyezi Mungu anasema wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii watu wengi ambao katika ardhi hii watakupoteza kutokana na njia ya Mwenyezi Mungu, watakupeleka mahali pabaya sana. Wewe kazi yako unafanya baadhi ya mambo alafu unamwangalia binadamu atasema nini, binadamu anatoa wazo gani, anasemaje? Ni hatari hiyo. Lakini angalia mimi haya mambo ninayafanya, Mungu yuko radhi na mimi. Hii ndio kitu cha msingi hapa, hii ndio kitu cha msingi. Ndio unaona ndugu Islamu, katika masharti ya kukubaliwa matendo yote ambayo unayafanya wewe na mimi, lazima utekeleze masharti mawili. Leo umeswali swala tano hapa, swala yako ambayo umeiswali ili iweze kukubaliwa lazima utekeleze masharti mawili. Umetoa sadaka, lazima utekeleze masharti mawili. Umesoma Qur'an, umeamrisha mema, umekataza maovu, umewatendea wema wazazi wawili. Yote haya lazima utekeleze masharti mawili ndio iweze kukubaliwa. Sharti ya kwanza, hayo matendo mema ambayo unayafanya ufanye kwa ajili ya Mungu peke yake, ikhlasu niyya, ufanye kwa ajili ya Mungu peke yake. Malengo ikija kugeuka ikawa sio Mungu tena, malengo ni watu. Hawa watu watasemaje hawa? Wewe umekwisha fi dunia wal akhirah. Hata kama hii dunia unaimiliki, wewe umekwisha.
Na ndio unaona mfano mzuri sana Mtume sallam amewahi kutoa ndani ya hadithi katika Sahih Muslim, akasema siku ya Kiyama watakuja watu aina tatu mbele ya Mungu ambao wamefanya ibada ambazo ni kubwa kubwa za ajabu. Watakuja mbele ya Mungu, mmoja wao Mwenyezi Mungu atamuita, huyu bwana mashallah amehifadhi Qur'ani, amesoma sana Qur'ani, anawafundisha watu, anatoa mawaidha msikitini, anatoa khutba. Mwenyezi Mungu atamuita, na si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajui amefanya nini. Mwenyezi Mungu anaonesha utendakazi wake. Atamwambia, ya fulani, wewe ulipokuwa duniani ulifanya nini wewe? Atamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nilisoma Qur'ani sana nikahifadhi kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu atamwambia, kadhabt, umesema urongo. Subhanallah, Mungu ambaye mlipaji wa amal, ad-dayyan, mwenye kulipa matendo yetu, ndo anamwambia huyu qari, wewe umesema urongo wewe, kwa sababu Mungu anajua nia zetu. Mwenyezi Mungu atamwambia, innama qara'tahu liyuqalu annaka qari, wewe ulisoma sana Qur'ani ili watu wakusifu kwamba fulani ni msomaji bwana, akisoma hapa Qur'ani inatoa nyoka pangoni. Waqad qil, na hiyo sifa ulishaipata duniani, ingia ndani ya moto wa Jahannam. Subhanallah, hifdhi ya Qur'ani aliyoifanya, Qur'ani yote aliyoisoma, qiyamul layl, akaamka akasoma Qur'ani, inakwenda habaan manthura. Mwenyezi Mungu atamuita mtu wa pili, wewe ulifanya nini ulipokuwa duniani wewe? Atamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nilitoa sana sadaka na nikatoa zaka, nikainua maisha ya watu, nikajenga, nikasaidia ili dini yako ipate kuwa juu, litakuna kalimatillahi al-ulya. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabt, umesema urongo, umesema urongo. Innama anfaqtahu liyuqalu annaka jawadun, wewe ulitoa sana mali ukasaidia, ukajenga, ukainua maisha ya watu ili watu wakusifu kwamba fulani ni mkarimu sana, fulani bwana kutoa, anasaidia, hapana mchezo bwana. Na hiyo sifa ulishaipata duniani, ingia ndani moto wa Jahannam. Subhanallah. Atakuja mtu wa tatu, Mwenyezi Mungu atamuuliza, na wewe ulifanya nini ulipokuwa duniani? Atamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nilipigana jihad, nilipigana jihad, nikapigana, nikapigana, litakuna kalimatillahi al-ulya, dini yako na neno lako liwe juu. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabt. Subhanallah. Innama qatalta liyuqalu annaka jari ay shujaa, wewe ulipigana sana ili watu wakusifu kwamba fulani ni shujaa. Katika vita ule anakata si mchezo. Na hiyo sifa ulishaipata duniani. Hawa wote watapigwa na amali zao kwenye uso wao na watatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Yaani Waislamu hawa, hii kisa cha hawa watu watatu si kwamba wanaingizwa motoni kwa sababu ya machafu ambao waliyafanya, hapana. Ni kwa sababu ya ibada njema walizozifanya wao. Yaani mtu anasoma Qur'ani alafu hiyo Qur'ani inakuwa sababu ya kuingia motoni. Mtu anaswali alafu swala yake inakuwa sababu ya kuingia motoni. Mtu anatoa sadaka, anatoa zaka, lakini zaka yake na sadaka yake inakuwa ni sababu ya kuingia motoni. Mtu anapigana jihad wa dhirwatu sanamihi. Wa ukiona hao watu wamekufa, kuna baadhi ya watu ukiwaona hapa ile matendo ambayo wanayafanya, wallahi unasema hawa ni watu wa peponi hawa. Lakini Mungu ndo ambaye anatujua zaidi, kwa sababu malengo haikuwa Mungu, walitaka kuwafurahisha watu. Mungu akawaambia hayo mlishayapata duniani, akawachukua zile amali zao akawapiga nazo kwenye uso wao, na wakashikwa wakatupwa ndani ya moto wa Jahannam, wakatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo sharti ya kwanza kukubaliwa matendo yako na yangu ni Muislamu ni ufanye kwa ajili ya Mungu peke yake. Si wewe leo unataka kusikiza sikiza watu wanasema nini, unaacha sheria ya Mungu, unaogopa kufuata amri ya Mungu kwa sababu ya kuwaridhisha hawa watu. Hawatakuwa na wewe bwana. Wewe utakufa peke yako na utafufuliwa peke yako, na siku ya Kiyama hakuna hata mmoja atathubutu kukusaidia wewe. Matendo yako ndio ambayo itakusaidia. Ndio Imamu na Shafi'i aliposema kwamba ridha nnasi ghayatun la tudrak. Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi kwenye kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa liman sa'ala an dawa'i Shafi, Imam Ibn al-Qayyim anasema ridha nnasi ghayatun la tutrak, ridha nnasi ghayatun la tudrak wa ridha Allahi ghayatun la tutrak.
Fatruk ma la yudrak wa adrik ma la yutrak. Kuwaridhisha watu ni jambo ambalo haiwezekani, na kumridhisha Mungu ni jambo ambalo si jambo la kuachwa. Basi iache, ifate jambo la kuachwa, iache jambo la kuachwa na ifate jambo ambalo si la kuachwa, ambaye ni kumridhisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kitu ambayo inaangaliwa. Ndio unaona wewe katika dua zako kubwa ambao unafaa kuomba kila wakati, Mtume sallam anatufundisha, anasema unapoamka asubuhi unamuomba Mwenyezi Mungu hii dua mara tatu, na kabla hujaenda kulala kuanzia baada ya asri unamuomba Mwenyezi Mungu hii dua mara tatu. Mwenyezi Mungu atakuridhia wewe. Unamwambia Mwenyezi Mungu, radhitu billahi rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin nabiyyan wa rasula. Nimeridhia kwamba Mwenyezi Mungu wewe ndio Mola wangu, wewe ndio ambaye unanilisha mimi, unanipatia hewa ya oxygen napumua, umenipa akili, umenipa nguvu za mwili, naishi, umenipa uhai na kwenda na kurudi, wewe ndio Mola wangu. Radhitu billahi rabban, nimeiridhia hiyo. Wa bilislami dinan, na nimeiridhia kwamba Uislamu ndio dini yangu mimi. Uislamu ndio dini yangu, na hiyo itakuja mbele kuliko kila kitu. Leo sisi tunapoamiliana mambo yetu ya kidunia tunaiweka Uislamu katika migongo yetu, wala hatujali. Kijana anapokwenda kuoa, siku ya kufunga ndoa yake itafungiwa hapa msikitini. Amekuja amevaa joho na kilemba kubwa, itasoma Qur'ani, itatolewa mawaidha, watu watafurahi, tutakula biriani hapa. Lakini ikifika jioni, kila aina ya maasi inafanyika ndani ya harusi ya huyu bwana. Kisa na maana, nataka kuwaridhisha watu. Maadamu fulani alifanya harusi yake hivi, mimi nitafanya zaidi yake, ili watu wasifu kwamba tulikula mpaka tukamwaga bwana, tulicheza mziki mpaka alfajiri, tukafanya kadha na kadha. Yaani leo mtu hakuona siku ya watu kufanya maasi isipokuwa siku ya ndoa yake, jamani, na ametekeleza nusu ya dini. Ndio unaona hizi vitu vinakuja kuathiri ndoa zetu Waislamu. Wanawake siku hiyo inapita siku tatu haogi wala hatawadhi, kuswali ndo kabisa. Amepaka vitu katika mwili wake, anaona mimi nikitawadha itaharibu mapambo yangu, na bado anakwenda kufanya vitu vingine vya haramu. Atanyoa hii nyusi yake, ataitoa hii nyusi, atapaka kalamu hapa, atabadilisha rangi ya ngozi yake, atachukua nywele bandia, na zote hizi ni laana. Kisa na maana watu wanafanya jamani, nataka kuwa watu wasifu fulani alipambwa sawa sawa huyu, walimpamba bwana. Bwana harusi naye atatoka, atakwenda ndani ya hall katikati ya wanawake, wala hajali, ili watu waongee katika harusi ya fulani bwana. Wameshaongea, imekuwa nini? Mungu hayuko radhi na wewe. Mtume anasema idha tazawaja al-abd, idha tazawaja ar-rajul faqad kamula nisfu dinihi falyattaqi llaha fi nisfu al-akhar. Atakapooa mwanamme basi ameitimiza nusu ya dini yake, muogope Mwenyezi Mungu katika nusu nyingine iliyobakia. Yani wewe leo unapofunga nikah umekamilisha nusu ya dini. Leo katika siku hiyo ya kukamilisha nusu ya dini ndio wewe unaruhusu kila aina ya machafu inafanyika, wala hujali wala huoni kwamba ni kitu. Kwa hivyo Uislamu inatupwa kwenye migongo yetu. Ndio pale Saidina Umar anasema nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam famahma ibtaghaina al'izzu min ghairihi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa utukufu kwa ajili ya Uislamu, na yeyote ambaye atakayetafuta utukufu katika njia isiyokuwa Uislamu, unataka kufuata mambo ya watu, mambo ya wazee, mambo ya mila, mambo ya ukoo, ndio mila yetu inafuata. Jamani, tutafanya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema Mwenyezi Mungu atawadhalilisha watu kama hawa, atawadhalilisha. Leo ni vijana wangapi ambaye leo kijana ananyoa punk, ananyoa yani kama jogoo, kwa sababu anataka aonekane katika mtaa yeye ni mtu ameshtuka, ameendelea yeye, hata kuonekana mtu amezubaazubaa yani. Na Mtume sallam ameharamisha hili kitendo cha watu kunyoa wanavyotaka wao. Ukitaka kunyoa nywele, nyoa kama Muislamu, Ima unyoe zote style moja, size moja, ama unyoe kipara yote, ama uache yote. Lakini huwezi kunyoa hapa nywele ipo, hapa hakuna, hapa juu umeweka kama jogoo. Haramu hiyo. Mtume sallam amekataza. Abdullah ibn Umar anasema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an qaza'in. Mtume ameharamisha mtu kunyoa kijogoo, yani ameharamisha. Leo vijana wangapi ambao wanatembea uchi, hata wanakuja naye mpaka msikitini, kisa na maana nitakana aonekane mbele ya watu mimi ni kijana wa kisasa bwana, kwa sababu vijana wengine wanafanya nisionekane ni mtu mnizubaa. Anavaa suruali makalio yake iko wazi, akienda rukuu akiwa mbele yako katika swala ya jamaa, unaomba ni saa ngapi imam atasema sami Allahu liman hamida. La haula wala quwwata illa billah. Kisa na maana ndo maendeleo jamani. Ikiwa hii ndo maendeleo, basi dunia imekwisha. Maendeleo gani hii ambayo watu wanatafuta hii? Hakuna maendeleo hapa. Kwa hivyo watu watafute kumridhisha Mola wao. Ndugu Muislamu, ndugu Muislamu, yeyote miongoni mwetu ambaye atakayepata radhi za Mola wake, huyu amefaulu fi dunia wal akhirah. Vita vyetu vikubwa, matarajio yetu makubwa na ibada zote ambazo tunafanya ni kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu. Ukishapata hiyo, wewe umefaulu Sheikh. Hata kama hii dunia wewe ni mtu fukara, huna mbele huna nyuma. Lakini yeyote ambaye atakayetoka hapo duniani hana radhi za Mola wake, hakuna mtu ambaye yuko ndani ya shari na mabaya kuliko mtu kama huyu. Ndio Mtume anasema radhitu billahi rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin nabiyyan wa rasula, wa bimuhammadin nabiyyan wa rasula, na Muhammad ndo mtume wangu, ndo nabii wangu na mtume wangu. Maana yake huyu mtume ndo mimi nitamfata, maisha yangu yote itakuwa inamwangalia yeye. Na hii ndo sharti ya pili kukubaliwa matendo yote ambayo unayafanya wewe. Tumetaja sharti ya kwanza ni mtu kufanya kwa ajili ya Mungu, na sharti ya pili ufanye namna mtume alivyofanya, mutabaati rasul. Usifanye kwa sababu watu wanafanya, usifanye kwa sababu uliwakuta wazee wanafanya. Mwenyezi Mungu anasema walau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hata kama baba zao walikuwa hawajui chochote wala hawakuongoka, yeye atawafuata tu. Hapana, ufate vile mtume alivyofundisha. Madamu mtume amesema hivi, basi hiyo ndio mimi nitasimama naye. Yaani leo sisi wengi wetu hapa tunaiacha sunna kwa kuwa ni sunna tu. Sema kwambia hii sunna tu. Lakini maswahaba ridwanullah alaihim waliishika sunna na kuifata sunna kwa kuwa ni sunna, hawakuichezea. Lakini leo sisi tunaidharau, ni kitu cha kawaida tu bwana tu. Sio tu sunna ndiyo dini, sunna ndo tafsiri ya Qur'an, sunna ndo sheria ya Mungu, sunna inamuingiza Muislamu peponi, na sunna inaweza ikahatarisha Uislamu ya mtu. Wewe unafanya fanya mambo unadharau dharau tu. Muislamu anaambiwa hii isbali unaivaa hii, Mtume amekataza, itakupeleka motoni. Usivae namna hii, Mtume amekataa. Mtume ametaja kwenye riwaya mbili, anasema man jarra thawbahu khuyala falyatabawa maq'adahu minan nar, mtu yeyote ambaye anayevuruzia mavazi yake ikavuka makongo mawili ya miguu atayarishe kwa ajili ya kibri, Anafanya kwa ajili ya kibri, atayarishe makazi yake na moto wa Jahannam. Yani anafagia barabara ili watu wamuone, fulani anakuja huyo, yani barabara inakwenda subhanallah. Sasa ikiwa huna kibri, je, nini hukumu yake? Tunamuuliza Mtume. Mtume ametaja kwenye riwaya nyingi, anasema ma asfala min alka'bayn min alizar fa fi nnar, vazi lolote ambaye itakayevuka makongo mawili inampeleka Muislamu motoni. Hapa hakutaja kwamba kuna kibri ama hakuna kibri, bali kuna riwaya katika ameitaja Imamu Nawawi. Imamu Nawawi kwenye kitabu cha 40 Nawawi ametaja zaidi ya hadithi 15 kuhusiana na madhara na shari ya mtu kuvaa isbal. 15, miongoni mwao Mtume anasema al-isbal min al-makhila, kuvaa isbal ni katika kibri. Kibri hiyo, na dalili ziko nyingi hapa, haijalishi wewe unaye kibri ama una kibri. Kuna watu wanakuambia mpaka uwe na kibri bwana. Kama una kibri, Abubakar Siddiq Abubakar alikuwa anavaa kikoi izar, na mwili wake ulikuwa ni mdogo. Mtume alipomwambia anta lasta minhum, ni kwa sababu ile kikoi ilikuwa inamshuka, hana nyama ya mwili. Mtume akamwambia hapana, wewe si miongoni mwao, kwa sababu kikoi ilikuwa inamshuka. Lakini riwaya zote zinaonesha haya ni masala ambayo Muislamu akiyafanya inampeleka motoni, inakupeleka motoni. Sasa mtu anaogopa kuvaa kama Mtume alivyofundisha na kutahadharisha, kwa sababu watu watasema fulani siku hizi kanzu yake fupi, anaonekana katika kundi ya kina fulani, anaonekana naye siku hizi amefuata mambo ya dini, huyu ni aibu kwake, anaogopa kwa sababu ya watu. Hao watu watakupeleka wapi jamani? Hao watu ni kitu gani? Ndio unaona pale, ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametutosheleza katika kila jambo. Hata kuna moja katika baadhi ya kikao cha sulhu, mke anamshtaki mume wake, anatuambia huyu mume hataki mimi nivae hijab. Anaambia wewe vua hijab, vua niqab, tembea na mavazi ambayo imekubana mwili, nikitembea na wewe barabarani watu wajue nimeoa kiumbe. Mke maskini anawacha kuvaa hijabu ya kisheria kwa sababu ya kumridhisha mume wake, lakini baadaye akaja akajua kumbe alikuwa anafanya makosa. Ndio sasa katika kikao hichi akapata nafasi ya kurekebisha. Ndio unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wameharamisha mtu kufata mambo ambayo ni kinyume na sheria kumfata mtu. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, innama ta'atu fi al-ma'ruf. Hakuna kumtii kiumbe katika jambo la kumaasi muumba. Hakika taa ni katika mambo ambayo inaambatana na sheria. Mume wako amekuamrisha usivae hijab, mke wako anakuamrisha unyoe ndevu, hauwezi kufuata hiyo na mengineo katika sheria ya dini, hauwezi kufuata hiyo, ni kinyume na sheria. Taa ni katika mambo ambayo inaambatana na sheria. Wallahi leo kuna sifa fulani fulani ambayo imeenea katika jamii yetu sisi Waislamu. Wanaume wengi leo wana udhaifu mkubwa sana. Unamkuta mwanamume samahani, anakwenda kuoa mke wa pili kwa siri, hataki mke wake wa mwanzo ajue. Sasa hapa jambo la mwanzo, huyu mwanamume tayari ameshaonyesha yeye ni dhaifu, hafai. Bora ungebakia na mke wako mmoja tu, bora ungebakia na mke wako mmoja. Wewe leo utafanyaje uadilifu baina ya mke huyu wa pili na huyu wa kwanza ikiwa unafanya mambo kwa siri? Unakwenda unajificha ficha tu. Adala iko wapi? Kwa sababu sharti iliyowekwa ya kuoa mwanamke zaidi ya mmoja ni uadilifu. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mtahofia kwamba hamwezi kufanya uadilifu, basi oa mwanamke mmoja peke yake. Sharti imewekwa ni adala. Sasa wewe utafanyaje uadilifu jamani? Siku zote saba unalala kwa mke mkubwa, huku unakwenda kujificha ficha tu. Adala iko wapi? Na ndio matokeo yake sasa unakuja unapata mtoto huku, watoto wamezaa huku, au watoto hawajui wazazi, hawajui kwamba wanaye mandugu zao, wanaye madada zao. Imeshawahi kutokea nyingi. Baadaye hawa wazazi wanakuja kufariki, wale watoto wanakuja kuoana, na ni mtu na dada yake, baba mmoja. Sasa hii ni udhaifu. Wewe leo unamdhulumu mke wako wa pili kwa sababu ya kumwogopa mke wako wa kwanza. Umpi haki zake zote inavyotakana. Ndio pale Mtume sallam anasema man kana lahu zawjatan wa lam ya'dil bainahuma jaa yaumul qiyamati wa shiqquhu ma'il. Mtu yoyote ambaye ana wanawake wawili na asifanye uadilifu baina yao, siku ya kiyama atakuja mbele ya Mungu ilhali ya kuwa sehemu yake moja ya mwili imelemaa, imeparalyze. Hii sehemu imelemaa, ana hii ni shahidi tosha kwamba huyu bwana alikuwa analalia upande wa wake zake. Afanye uadilifu baina yao. Wewe bwana, mwambie mke wako, mimi bwana nakwenda kuoa mke wa pili. Si kwamba eti wewe una kasoro. Dini yetu imeturuhusu mpaka wanawake wanne. Atalia, atakasirika, lakini ushamwambia. Hata akija kujua atafanya fujo, lakini baadaye atarudi, mume wangu aliniambia ukweli. Lakini wewe leo unaoa kisiri, kwanza unaonesha wewe ni mtu dhaifu sana. Mungu ameshakupa uwezo, kwa nini unajificha ficha? Na Mungu ashakupa uwezo. Unaoa kwa siri, akija kujua huyu mwanamke, hiyo nyumba haitokalika.
Ile vita ambayo itakuwa hapo na mwisho wake itavunjika, na zimevunjika nyingi tu. Sasa watu leo wanatafuta kuwaridhisha watu, wala hawamjali Mungu, wanafanya baadhi ya mambo ya khiana na mengineo. Ndio Mtume Muhammad sallam anasema, waman iltamasa ridha nnasi bisakhati llah sakhita Allahu alayhi wa askhata alayhi nnas. Wewe leo unataka kuwaridhisha watu kwa sababu ya kumaasi Mungu, wale wale watu ambao umewaridhisha ili kumaasi Mungu, Mwenyezi Mungu atazigeuza nyoyo zao, kwa sababu nyoyo za binadamu imo katika vidole vya Mungu. Mtume sallam anasema, inna quluba bani adam baina asbi'aini min asabi'i rrahman yuqallibuha kaifa yasha, hakika nyoyo za binadamu zimo katika vidole viwili vya Mwenyezi Mungu, anazigeuza anavyotaka yeye. Mtume sallam akaashiria kwa kidole yake mbili hivi, wale wale ambao ulifanya ili kuwaridhisha kumaasi Mungu, ndo Mungu atazigeuza nyoyo zao na wataanza kuchukia, na mwisho wake wewe utakuwa mahali pabaya sana. Ndugu Muislamu, naona kwamba wakati umeshanikata na mambo hapa bado ni mengi, lakini mimi na wewe ambaye leo tunatafuta kuwaridhisha watu kwa sababu ya kumaasi Mungu wala hatumjali Mungu, msikize Mwenyezi Mungu anavyomuonya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya surati Ali Imran. Mwenyezi Mungu anasema, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan la adhaqnaka dhi'fa alhayati wa dhi'fa almamat thumma la tajidu laka alaina nasira. Makuraishi wanakuja kwa Mtume anamwambia, ya Muhammad, ikiwa unataka cheo tutakufanya mfalme ambaye hajawahi kutokea duniani na cheo yote tutakupatia wewe. Ikiwa unataka mali tutakufanya tajiri kuliko wote. Ikiwa unataka mwanamke tutakuchagulia mwanamke mrembo kuliko wote duniani, na wanawake warembo tena, si mwanamke, wanawake warembo. Bora uachane na mambo ya dini haya. Sasa Mwenyezi Mungu anamuonya Mtume, anamwambia walaula an thabbatnaka, lau kama sisi tusingekuweka imara we Muhammad, laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, ulikuwa umekaribia kidogo tu ungeegemea upande wao, na lau ungeegemea upande wao katika batil, manake ungeona chemtemakuni wewe, tungekuonesha mambo ambayo hujawahi kuona. La adhaqnaka dhi'fa alhaya wa dhi'fa almamat thumma la tajidu laka alaina nasira, tungekuonjesha adhabu ya mtu kuwa hai mara mbili, hii uhai na adhabu yake, basi tungekuonjesha adhabu yake kuwa hai mara mbili, na tungekuonjesha adhabu ya mtu kufa, adhabu ya kifo mara mbili manake. Na hakuna yeyote miongoni mwa hao watu ambao ulitaka kuwaridhisha atakuja kukusaidia wewe. Huyu ni mtume wa Mungu anaonywa jamani. Mimi na wewe tukitaka kutafuta radhi za watu mwisho wake itakuwaje? Kwa hivyo yetu ya msingi tutafute radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla sijafunga kikao changu na Muislamu, nitamaliza kwa maswali mawili. Nitamaliza kwa maswali mawili. Swali la kwanza, wewe matendo yote ambayo unayafanya wewe, umekuja kuswali hapa swala tano kuanzia alfajiri, unasoma Qur'an, unawatendea wema wazazi wako, unaamrisha mema, unakataza maovu, unakula halali. Haya matendo yote ambayo unayafanya wewe jamani, Mungu amearidhia? Hii swala ambayo umeiswali hapa leo magharibi, Mungu yuko radhi nayo? Na swali la pili ambaye ni nzito zaidi, tuchukue mfano mimi na wewe ndio siku yetu ya mwisho leo duniani. Tukitoka hapa basi tunaagana kabisa, hatujui hiyo. Lau wewe utaondoka duniani leo sasa hivi, Mungu yuko radhi na wewe? Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Ikiwa kuna mtu yote ana swali anaweza kuuliza, na inshallah nafikiri.